Si mnajua tunasema yule jamaa? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Ni kweli ama si kweli? Sasa niulize nyinyi, wacha tuwache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Kajiado. Hapa tu Kajiado peke yake. Niwaulize, mimi nikiwa deputy president, si ni kweli? Si tulikuja tukaanzisha hii barabara tumejenga, imetoka kule Ngong mpaka Isinya na imetoka hapa kwenu mpaka Isara. Ni kweli ama si kweli? Si tumekuja nikaanzisha ile ingine ya kutoka Ngong kwenda mpaka Suswa. Ni kweli ama si kweli? Ile ya Kataka si tumefanya? Ile ya Nazarene University si tumefanya? Ile ya kutoka kwenda mpaka Cooperative College tumefanya? Hapa Kajiado si mulikuwa na watu 30,000 walikuwa na stima? Si saa hizi wamefika watu 156,000 hapa kwa hospitali yenu. Hamukukuwa na ICU, tumeweka milioni 400, tumeweka ICU, radiology na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake ya Masai University, ya Masai Technical Training College. Tumejenga ingine tatu hapa Kajiado. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili, kwa sababu hata yeye alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kajiado iko wapi? Iko kazi Bwana Kitendawili amefanya hapa? Kuna barabara yote alianzisha? Sitima alipanga? Mambo ya hospitali alipanga? Hata sadaka peke yake kanisani alilete? Mimi nauliza, wacha tuambiane ukweli. Kuna sadaka Bwana Kitendawili amelete mahali popote? Si mliniambia nyinyi ndio kusema? Si mliniambia nyinyi ndio mtaamua? Sasa kura yenu ni ya Kitendawili ama ya Hasla? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla.
Asante Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango. Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa. 100 meter kutoka Kangundo Road. Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school.
Yes.
So karibu sana Mutembei. Yes.
Nimefurahi sana kwanza, hii area inakaa smart sana. Maybe siku ya leo nataka tueleze our viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency.
Yes.
So tuko na plot hapa. Yes.